Sasa mzigo wetu kumfungua, uangalie kesho, yani uko vizuri kabisa.
Ah, shemeji yangu mimi nakuamini. Kama wewe mimi nimefanya kazi yako na wewe umeniletea hela, sina haja ya kufungua mpaka watu wanikabe.
Fresh niachie mimi. Haina nini? Haya. Haya nini?
Oh.
Bwana, hebu naomba nitie taxi pale pamoja.
Hamna shida.
Haya. Afanye fast eh?
Tayari kashafika.
Mtaalamu, mimi nimekuja nina matatizo makubwa sana. Matatizo hayo mimi sikubali. Nimeona nije kwako ili uweze kunisaidia shida yangu.
Sawa, nimekusikia. Matatizo yako yote nitayamaliza. Mimi hayo yote nayaweza.
Sawa kabisa.
Hamna linaloshindikana kwangu mimi.
Asante, asante.
Nitakufanyia kila kitu
Nitashukuru sana. Naam.
na nitakusaidia.
Sawa sawa.
Tizama hapa uone matatizo yako yote.
Vipi? Vipi simu niitumie?
Nichukue.
Nichukue eh? Safi kabisa. Hey, hii ni faida ya usaliti. Na haya mimi ndio nilikuwa nayatafuta siku nyingi sana. Nasema hivi, naongea kwa wale wasaliti, hasa wanawake. Wanawake nyinyi ni wasaliti duniani kote, mnaeleweka. Na nawaambia nyinyi wanawake duniani kote, usaliti ni mbaya mno. Usaliti unafanya watu mpaka wanauana kwa ajili yenu. Pesa zimemfanya huyu mtu aniache mimi kwa sababu ya umaskini wangu. Kula dagaa, kula maharage, kula tembele yamenifanya leo hii huyo kanitoroka mimi akaenda kwa mtu tajiri. Sasa umeona, na nilikwambia mimi sikubali.
Kweli.
Sasa leo nyinyi wote wanawake wote duniani mmejua kweli kwamba mimi sikubali, na wanaume wote sasa hivi hawakubali. Fanyeni hivyo afu muone mtakachokipata kama anachokipata huyu.
Kweli.
Bado yani starehe zote nilizokuwa nazikosa mimi sasa hivi nazipata. Na ninakupenda.
Kweli.
Unanipenda kweli?
Nakupenda.
Mimi sikuachi na sikubali ng'o, sikuachi wewe mpaka nakufa duniani, sikuachi ng'o. Umenielewa?
Kweli.
Uzuri huo lazima mimi mwenyewe, yani unakaa na mimi hivyo hivyo ulivyokuwepo, lakini mimi kwangu mimi furaha buruda.
Ndio, ndio. Bwana shemeji, bwana, kwa kweli umenihuzunisha sana. Kwa nini unafanya mambo kama haya wakati wewe ungetaka pesa, ungetaka nini? Mimi ningekufanyia vitu kama hivyo. Mambo uliyofanya sio mambo ambayo ni ya kawaida. Mimi ni mambo ambayo yani kwa kweli nimekutoa thamani sana. Uweze kuchukua njama, umchukue nani mwanamume yule wa dada yako, mpange nao. Mimi nijue na kichaa kweli, tunapoteza pesa, tunapoteza muda. Ni kwa nini unafanya mambo kama haya? Ni kitu gani?
Wewe unaweza kunifanyia mimi jambo kama lile? Hapana bwana shemeji. Wewe ungesema tu, mimi ningekusaidia kuliko ni kufanya mambo kama yale. Wewe utafanyaje mambo kama yale? Mimi sikubali bwana kwa jambo kama unanifanyia.
Urudi. Urudi. Vipi?
Ah, imekuwaje mimi niko hapa kwako?
Hapa wewe mke wangu.
Mimi mkeo?
Sasa sio mke wangu. Ni mke wangu halali. Na hapo huko nyumbani kwako.
Mimi sio mke wako, mimi nishaolewa na mwanaume mwingine.
Lakini uliona wapi mwanamke akawa na wanaume wawili?
Na ilikuwaje mimi niko hapa saa hizi? Sema hivi, mimi sikubali kuwa na wewe hapa.
Na mimi nasema hivi, sikubali, wewe ni mke wangu halali.
Bwana shemeji, kilichonileta hapa, siri tulizozifanya zote zimejulikana. Yule bwana kanipigia simu kanielezea mambo yote tulivyomchukua yule, tumemfanya hivi, yani vitu vyote kama alikuwepo. Kwa hiyo yani mimi kilichonileta hapa, kaa makini, manake ameniambia nitawakomesha, hatujui atafanya nini.
Mimi najua shemeji, wakati unatoka kule unafika hapa, nikajua kuna kitu cha ambacho kimekukuta wewe ili nitoe msaada. Lakini kuhusu hilo, ondoa shaka shemeji. Hivi kama mtu una hela, eh? Unashindwa na kitu? Money sio, yaani pesa ndio inaongea. Kuna tatizo gani? Pesa ipo. Eh? Pesa ipo, kuna tatizo gani?
Sawa.
Hayo nakwambia hivi, nenda kapumzike, kalale safi.
Sawa shemeji, basi kuwa makini. Lakini ameniambia akubali.
Mimi mwenyewe sikubali.
Na yeye kasema akubali, kwa hiyo kuwa makini bwana shemeji.
Mwenyewe sikubali mpaka tone la damu.
Sawa shemeji. Sawa shemeji.
Mimi naitwa Wax Ngoto.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Ndiyo mke wangu, pole sana kwa matatizo yaliyokupata. Najua si kwa akili yako, sawa eh? Kwa hiyo mimi nimeona, nimezunguka, ni tatizo gani, nimechunguza, nimeenda sehemu ya kwenda, lakini nimekuta matatizo haya sio wewe, ili ilikuwa si akili yako. Nimeenda sehemu nilizokwenda mwenyewe, nikaambiwa kwamba wewe kulikuwa kuna majambo yamefanyika. Jinsi ilivyokuwa, nimekwenda nikaambiwa kwamba ilikuwa hivi.
Nataka nikuagize. Nitakupa milioni 5. Eh? Hey. Nitakupa milioni 5 ili unifanyie kazi yangu.
Kazi gani hiyo bwana shemeji?
Nataka unichukulie dada yako kule alikokuwa kwa mume wake, uniletee.
Bwana shemeji, hiyo ni kazi ngumu sana.
Penye pesa hakuna ugumu.
Sawa shemeji, basi mimi nitajitahidi. Kama nikifanikiwa tutajua, ngoja niangalie.
Sio kama utafanikiwa. Usikubali hivi hivi. Sio kama utafanikiwa. Sema nafanikiwa. Pesa iko wazi wazi. Milioni 5.
Mimi nitajitahidi.
Basi nashukuru sana shemeji.
Asante.
Jitahidi sana.
Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu.
Ha?
Ndio.
Kaka yangu mwenyewe ananifanyia mimi vitu kama hivi.
Huwezi amini.
Alafu anajifanya hajui kitu.
Ndio. Anajifanya chizi.
Nasema hivi, mimi sikubali na mimi nitamuonesha kama alivyofanya yeye.
Hata mimi sikubali. Sikubali kabisa kabisa. Kama ni pesa angesema, njaa ndio inomsumbua. Mimi ningempa.
Ana midede, ana midede, ana midede, ana midede. Karibu, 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 karibu.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Nimekuja, nina matatizo na shida, yani mume wangu kanivuruga, Kabisa, amebadilika, amenisaliti,
Ndio, ndio, ndio.
Ishia hapo hapo.
sielewi.
Nishajua matatizo yako yote. Nishajua matatizo yako yote. Nini unachotaka tumfanyie mumewe?
Yaani kwa kuwa nimembembeleza, nimechoka. Yaani nataka umfanyie kitu ajue kwamba mimi ni nani na nimekasirika na dunia nzima wajue.
Ndiyo, ndiyo. Unataka tumuue au unataka tumfanye nini?
Hapana, usimuue mganga. Yaani mimi nataka umfanyie kitu, yani umkomeshe ajue kosa lake alilolifanya sijapenda.
Weka sadaka yako hapa,
Nitoe shilingi ngapi?
kiasi chochote ulichojaliwa nacho. Ndiyo. Uliza. Uliza tena. Uliza. Ndiyo, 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 ndiyo. Ha, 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 ha. Nakupa siku 3. Kazi nishamaliza. Sawa? Sawa.
Sawa, nitashukuru sana.
Sasa unaweza kwenda.
Dada, leo naona bora nikusaidie kidogo. Kila siku unafanya peke yako. Dada, njoo endelea.
Hey, kaka, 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 kaka. Vipi? Eh? Nini tena jamani, mbona maajabu sielewi mwenzenu? Eh? Vipi kwani? Mbona kama uchawi mambo yenyewe ghafla tu hivi? Eh? Jamani, nasema hivi sikubali. Twende kwa mganga mdogo wangu. Nasema hivi sikubali. Sikubali nasema. Sikubali. Jikaze kaka. Nasema hivi sikubali.
Mchanga bahari mwana jini jole jini jole osilale mchanga mwana jini jole mwana jini jole usilale mchanga bahari mwana jini jole mwana jini ole osilale mchanga bahari mwana jini jole mwana jini jole usilale mchanga bahari mwana jini jole.
Weka pale. Nataka nikueleze jambo moja.
Ndio, ndio.
Nataka nikueleze jambo moja.
Sawa.
Wewe unajua umekuja hapa, ulikuwa na matatizo. Ulikuwa na mke wako ambaye alikuwa ni mzuri sana,
Kweli.
mweupe, mwenye shepu yake, hakuna kama yeye.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ulikuwa unampenda sana.
Sana. Na hadi sasa hivi nampenda mke wangu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sasa wewe ulikuwa umtendei haki. Ulikuwa umtendei haki. Ulikuwa unamvesha vibaya. Unamlisha vitu ambavyo haendani na yeye. Na akaamua kuache wewe.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Na huyo ambaye alokupokonya wewe, na akaamua mwanaume akufanye wewe hivi kama mwanzo alivyokuwa.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja mganga.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mimi sikubali.
Ndiyo, ndiyo.
Na mimi nahakikisha mpaka na yeye. Yaani dunia nzima waelewe kwamba ili tukio utakalomfanyia wewe duniani kote hajawahi kufanyia mwanadamu hata mmoja.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kitu gani ambacho unachotaka?
Hilo sasa mganga utajua wewe. Mimi siwezi kukupangia, utajua wewe. Lakini mimi mpaka kesho sikubali mpaka nimpate mke wangu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sasa nimekuelewa. Nitamfanyia kitu mbaya ambacho hajawahi kuona duniani.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa niachie mimi.
Sawa sawa.
Kaka, naona tu tuombe dua, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakufanyia wepesi, maanake dua ni tiba. Umeshangaika sana hospitali, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamrisha kwamba dua inaweza ni tiba.
Sawa.
Naomba tufanye tu dua.
Sawa dadangu.
Haya, ngoja niyasomee haya maji utakunywa. Na auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Mwenyezi Mungu, naomba nimpe kaka yangu maji haya yawe tiba. Nimeombea manake dua ni tiba. Mwenyezi Mungu apone kaka yangu kwa uwezo wako. Kulu Allahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Bismillah. Mwenyezi Mungu, wewe ndio muweza wa kila jambo. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi kaka yangu aponye. Apone. Napompaka dua hii awe apone, aondokane na haya maradhi. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi, kwani wewe ndio muweza wa kila jambo. Mwenyezi Mungu mponye kaka yangu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kaka, unaendeleaje sasa hivi na mkono?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Asante sana dada yangu.
Allah atakufanyia wepesi kaka yangu, utapona.
Inshallah, amin. Sasa hivi.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Inshallah, amin. Nashukuru sana dada.
Hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Asante dada yangu. Asante sana.
Utapona kaka yangu kwa uwezo wake.
Asante sana dada yangu.
Hakuna anachoshindwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana dada yangu. Dada yangu bwana, mimi sasa hivi niko fresh. Kiukweli sina maumivu kabisa na kupagawa kwangu kote kumekwisha. Asante sana kwa msaada wako.
Wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Manake yeye ndo amenijalia uelewa ule wa kusoma dua ile.
Sawa.
Mwenyezi Mungu ashindwi na jambo lolote lile. Ukimtegemea yeye hawezi kukushinda kukupa majibu.
Asante sana, na pia tunashukuru wazazi wetu kwa kutulea katika maadili ya dini. Manake wenzetu wanahangaika sana kwenye mambo ya ajabu ajabu, lakini sisi kwa sababu wazazi wetu wametulea katika muundo wa dini, nashukuru sana. Asante sana dada yangu.
Hata mimi pia namshukuru sana mzazi aliyetuzaa pia akatulea katika maadili ya dini. Na pia kakaangu nakushukuru na wewe pia kwa kunilea. Nachokuomba tu pia umtegemee Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako ili usipate tena na mitihani kama hii. Pia kaka, nina haya ya kukwambia, mtegemee Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu katika mitihani yoyote ile inayokukuta duniani hapa. Umtegemee Mwenyezi Mungu.
Sawa sana, nashukuru sana. Asante sana dada yangu kwa ushauri wako.
Haya kaka.
Mtaalamu, mume wangu huyu ameanguka ghafla. Kichwa kinamuuma na analalamika kichwa kama hivyo hali yake unavyoiona kichwa kinamuuma. Kwa hivyo tumekuja hapa na kuomba umsaidie apate kupona hichi kichwa chake kinamuuma sana. Aweze kupata nafuu.
Sawa. Sawa, nimekusikia. Hamna atakaloshindikana. Na mimi huyu namfahamu, namjua vizuri. Hili jambo alishindikani, linawezekana. Angojea hapa nimsaidie.
Haya.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba huyu bwana, huyu kiumbe, muondoshee matatizo yake yote.
Amin. Amin. Amin.
Tunakuomba nijalie huyu kiumbe matatizo yake yote yaliyokuwa kwenye kichwa yatoke.
Amin.
Kama ni jini, kama ni shetani, yote yatoke.
Amin.
Kama katupiwa, kama yametokea tu, yote yatoke.
Amin.
Utusaidie huyu kiumbe matatizo yake yote yaondoke.
Amin. Amin. Mtaalamu, tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Sadaka yetu tunaiweka wapi?
Sadaka.
Mimi nashukuru tabibu kwa jinsi ulivyonisaidia. Mimi sasa hivi mzima wa afya, lakini ninachosema sikubali kabisa kabisa.
Sawa
Nataka hili jambo na yeye umfanyie huyu aliyenifanyia mimi hivi. Wako mmoja, wako wawili, wako 100, uwafanyie. Najua wewe hushindwi.
sawa sawa.
Asante sana.
Hamna linaloshindikana. Mimi nitaifanya hiyo kazi. Nitafanya kila kitu.
Asante sana. Nitashukuru. Kwa hiyo sisi tutaondoka, tutakuachia hiyo kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa, kazi itafanyika.
Asante sana.
Tunashukuru sana tabibu.
Sawa.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Mimi sioni.
Uone?
Sioni.
Eh?
Sioni, sioni.
Subiri basi kwanza, usio na wasiwasi.
Sioni.
Uone vipi?
Sioni kabisa.
Subiri kwanza, subiri.
Mimi sioni. Unaona? Sikuoni.
Uone?
Uko wapi?
Ah, sijui tena matatizo gani tena jamani.
Jamani, nipeleke kule ulikonipeleka siku ile.
Subiri basi nikupeleke kule tulikwenda kwa yule mwalimu.
Aya, twende.
Subiri basi. Subiri. Basi twende kwa yule mwalimu.
Ah.
Ah, subiri. Subiri kwanza nikaita nikachukua.
Aya, nenda.
Subiri.
Nenda haraka. Jamani. Ah. Mke wangu njoo basi. Jamani.
Wewe
Nikuone bwana.
naomba unisikilize kwa makini sana.
Jamani, sasa kwani kuna nini?
Hapa kimenileta kitu kimoja tu. Mimi ni ndugu yako, huwezi ukanifanyia hivyo. Wewe leo nimekuja kuvunja undugu, unataka kuniua mimi?
Jamani.
Wewe mbona unataka kuniua?
Sasa leo nimekuja kuvunja undugu.
Na mimi ndugu sikutaki tena.
Tena wewe ni kwa sababu ni mnafiki. Sasa nakwambia, najua.
Jamani. Sasa jamani.
Hey, jamani. Haya matatizo yote nimesababisha mimi jamani.
Kuna nini huko? Eh?
Mkono huku.
Eh?
Usaliti sio mzuri.
Unasemaje?
Kaka mmoja kanikata mkono.
Ah.
Wanawake wenzangu jamani, tusisaliti wanaume.
Hii mitihani. Hii mitihani hakuna tena raha jamani. Ah, jamani.
Matatizo yote nimesababisha mimi.
Eh?
Usaliti sio mzuri.
Kwa hiyo jamani, ninachokisema sasa. Kwa hiyo ujue usaliti si mzuri. Kwa hiyo msikubali tena wanaume wenzangu kusaliti wanawake wa watu. Kwa hiyo mambo yote yaliyotokea haya ni kwa sababu ya usaliti. Jamani, usaliti si mzuri. Lakini da, mimi sikubali. Sikubali kabisa.